Dhima mwaka huu ya siku ya mtoto wa Afrika ni kuelekea Agenda 2040 kwa Afrika inayolinda na kutetea haki za mtoto. Sisi kama shirika la DSW Tanzania tunaungana moja kwa moja na jumuiya za kimataifa, serikali, nchi, wadau kwa ujumla kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Sisi kama DSW Tanzania tunaamini mtoto wa Kiafrika anatakiwa alindwe, atetewe na aongozwe kufikia malengo yake. Na sisi pia kama shirika tunawezaje kuingia au kukaa kwenye hii dhima moja kwa moja? Kama shirika tuna miradi ambayo inaelimisha jamii juu ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa mtoto wa kike na pia mtoto wa kiume awe kipaumbele kuelezea jamii yake umuhimu wa kumlinda mtoto wa kike. Pia shirika la DSW Tanzania linalinda na kutetea haki za mtoto kupitia mradi wa Afya Yangu Shule Yangu, ambao ni mradi unaolenga kupunguza mimba za utotoni. Kama tunavyoelewa, mimba za utotoni zinaenda kupunguza na kuondoa haki ya msingi ya mtoto ya kubaki shuleni, haki ya msingi ya kuishi maisha yake kama mtoto. Kwa ujumla, DSW Tanzania inaamini kwamba kwa pamoja sisi kama wadau, kama wananchi na serikali, tukiweka nguvu zetu kwa pamoja, tunaweza kuelekea kwenye Afrika ambayo mtoto anapewa kipaumbele, Afrika ambayo mtoto anakuwa salama kuishi kwenye mazingira ambayo hawezi kurudishwa nyuma kielimu, hawezi kurudishwa nyuma kifikra, na mtoto ambaye anaweza kuishi kwenye mazingira ya kulindwa hisia zake, anaweza kalindwa mwili wake, anaweza kalindwa na fikra zake na maendeleo kwa ujumla ya mtoto.
Kwa upande wa HIMD sisi katika kulinda haki za mtoto na kuhakikisha ustawi wa mtoto na pia katika utekelezaji wa ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto, HIMD tumeweza kufanya mambo mbalimbali. Mojawapo likuwepo ni kwanza ni tumeweza kufanya event mbili, matukio mawili kwa mwaka huu. Tumeshaanza kufanya moja kwa kushirikiana na wadau wa kata ya Usunyai kwa mji wa Arusha, ambapo tumeweza kufanya tukio moja na tukaweza kutoa elimu ya haki za mtoto, lakini pia vile vile elimu kuhusu kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji wa watoto. Lakini pia HIMD kwa muda mrefu tumeweza kufanya shughuli mbalimbali za kuwatetea watu, za kuwalinda watoto, ambao mojawapo ilikuwa ni ile ya kuwatoa kwenye jamii ambazo wanafanyiwa ukandamizaji, kwa mfano kama kuolewa katika umri mdogo na kufanyiwa ukeketaji, na kuwaleta katika kituo chetu ambacho tumekiita Rescue House, ambao tunawaweka pale mpaka muda fulani, wale ambao kwenye level fulani ya kusoma, baada ya hapo wanaweza wakishakuwa salama kwa kipindi fulani wanaweza sasa kurudi manyumbani kwao. Kwa hiyo tumekuwa HIMD tumefanya kwa muda mrefu na mpaka sasa tumeshaweza ku rescue wasichana 249. Hawa mabinti ni wale ambao tumeona kwamba wametoka kwenye zile jamii zao ambazo ni jamii za kifugaji, jamii za Kimasai za kifugaji, ambako tunaona kuna wimbi sana kubwa la watoto kuolewa katika umri mdogo kuanzia miaka 10, 12 na kuendelea. Lakini pia vivyo kuna ukeketaji, hali ambayo inawasababishia watoto wa kike kuweza kukatishwa masomo na kuwakatishia pia ndoto zao katika maisha. Kwa hiyo HIMD tumeweza kuwatoa kule na kuwaleta kwenye rescue center. Wale ambao wameishia katika level fulani ya elimu wanaendelezwa na baadaye wanaweza kutimiza ndoto zao, na wakirudi kule vijijini kwao wanaenda kuwa kama ma champions kuweza kuwasaidia wengine, lakini pia kuendeleza zile kampeni zetu za unyanyasaji dhidi ya mtoto.
Katika huu mradi wa hedhi salama ambao tunautekeleza katika jamii ya kifugaji ya Wamasai huko Lobosiret, tumekuwa tukitekeleza mradi huu kwa kuwapatia elimu watoto wa kike kuhusiana na hedhi salama. Tumekuwa tukigawa pedi na tukiwapa elimu ya kutotumia zile njia hatarishi ambazo walikuwa wanatumia hapo awali. Hii imewasaidia kwanza kabisa kuwa wanaweza kukaa katika uhuru, yani siku za hedhi ikifika wanakaa vizuri. Lakini pia siku za hedhi walikuwa hawawezi kuhudhuria mashuleni, lakini kutokana na mradi huu tumeona kwamba siku za hedhi wamekuwa pia wakienda mashuleni na wakipata elimu.
Sisi kama shirika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa serikali, lakini pamoja na shirika la DSW, tumeona kuna haja ya kugusia jamii ifahamu haki za mtoto na umuhimu wa kumtilia maanani mtoto katika kufikia ndoto zake. Tunatekeleza mradi wa magauni manne Girls Empowerment Project ambao unadhaminiwa na shirika la DSW wenye lengo la kutoa elimu kwa mabinti juu ya athari ya mimba katika umri mdogo. Mradi huu umeenda kujikita wazi kueleza kwamba binti ana haki ya kuvaa magauni manne katika mtiririko ulio sahihi.
Kwanza kabisa avae gauni la shule, lakini baada ya kuvaa gauni la shule a graduate, kwamba avae gauni la pili ambayo ni gauni la mahafali. Baada ya ku graduate, kama akijaliwa aolewe, lakini baada ya kuolewa ambayo ndo gauni la tatu, gauni la harusi, avae gauni la maternity. Falsafa ya mradi huu imelenga kwamba binti avae magauni haya manne kwa mtiririko ulio sahihi ili aweze kufikia ndoto zake. Japo tulienda mbali kuwaza kwamba magauni ya msingi kwa binti, hasa binti wa shuleni, ni gauni la shule na gauni la pili ambayo ni gauni la mahafali.
Kuna miradi ambayo kwa moja kwa moja inaingilia kwenye sera za kulinda mtoto. Mfano mradi wa Binti na Maendeleo ambao ni mradi wa miaka miwili huko Arusha DC. Ni mradi ambao unaelezea umuhimu wa kumlinda mtoto wa kike kutokana na ukatili wa kijinsia. Unaweza ukawa wa kimwili, wa kifikra na wa kiakili pia. Ni mradi ambao unataka kuelezea jamii umuhimu wa kumlinda, tunaita the girl child, au mtoto wa kike, ili aweze kufikia malengo yake. Hatuishii hapo, pia tunahusisha wazazi, walimu, walezi. Maanake tunaamini huyu mtoto hasimami mwenyewe. Kuna watu ambao wako nyuma yake. Hawa watu ambao wako nyuma yake wakaongozwa kumsukuma yule mtoto kufikia malengo yake, tunaamini anaweza akafikia kwenye ndoto zake. Pia pamoja na hayo, kuna mradi ambao unaitwa Afya Yangu Shule Yangu. Ni mradi ambao unalenga kumlinda mtoto wa kike moja kwa moja, hasa hasa kwenye kutoa elimu kuhusu madhara ya mimba za utotoni. Kwa hiyo mradi wa Afya Yangu Shule Yangu unaelezea jamii umuhimu wa kumlinda mtoto ili aweze kufikia malengo yake, abaki shuleni na pia aweze kufikia malengo yake ya baadaye. Kwa hiyo kwa moja kwa moja DSW Tanzania inaingia kwenye sera za nchi za kulinda na kutetea binti, inaingia moja kwa moja kwenye dhima ya mwaka huu ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo inasema ni Afrika ambayo iko fit au iko sawa sawa kwa mazingira ya mtoto wa Kiafrika kuweza kuishi na kustawishwa. Kwa hiyo sisi DSW tunaungana pamoja na jumuiya za kimataifa kuhakikisha siku ya mtoto wa Afrika inaenda sambamba na dhima za nchi pamoja na dhima ya kimataifa ya mwaka huu.